Hiyo bado Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye wa kuchungwa, siku hata akiwa hayuko vizuri kiafya, mimi binafsi sijui kwa wanayanga wengine au anapata pressure, jamaa yupo. Kwa hiyo ni kweli mashambulizi ukiangalia yote yanaanzia kwake, na ni mchezaji ambaye hakuna mechi yoyote amecheza chini ya kiwango, yani aamke anaoma, aamke na malaria, unakuta anakupa kiwango kile kile. Yani ni kwa kifupi ni mchezaji ambaye anajitambua na anajitunza sana.
Kwa hiyo Pacome ni Yanga, Yanga ni Pacome. Hakuna wachezaji wengine.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu Yanga imepita wachezaji wengi sana. Kwa sasa umeniuliza ni mchezaji gani ambaye anakuwa ndio kama chachu ya Yanga na kutajia huyo. Na kila timu yoyote ukienda, kwa mfano ukienda Arsenal pale kuna huyu mguu wa kushoto, nani yule ambaye ni huyu anacheza England ndio mchezaji wao. Ukienda Liverpool kuna mtu Salah, umeelewa?
Man U. Man U.
Man U yule nani Mbeumo, sio sasa hivi, maka sasa hivi Man U sasa wanapotea potea, naona amesema anakuchokoza kidogo. Man U sasa hivi hapana. Labda yule kapteni wao, lakini bado sasa hivi hawajakaa vizuri Man U, lakini kila timu lazima kuwe na yule key player.
Man U.
Lakini kwa Simba hakuna, kwa sababu wamefanya fanya, yaani wameharibu haribu kile kikosi, na ukiangalia hata kocha wao alisema kwamba timu yao Fadlu Davids kwamba haina mchezaji anaitwa X Factors. Kwa hiyo kwa Yanga sisi wako wa kutosha.
X Factors ndio Pacome kwa upande wa Yanga.
Sio Pacome tu, pale kuna Pacome, kuna Aziz Ki.
Nani mwingine?
Yaani sisi eti Aziz Ki nani huyu?
Aziz Ki hapana.
Mzize.
Acha Mzize.
Doumbia hapana.
Bana huyu nani wa Kivu hapa wa nili.
Aziz Andabwile nani?
Wewe sio bana huyu bana. Huyu Mkongo namba 7 anacheza yes.
Maxi Mpia Nzengeli.
Hata Mzize ni X Factor. Kuna wachezaji ambao yani X Factors ni mchezaji ambaye anaweza kukuamulia matokeo.
Kwa hiyo X Factor pale ya ndani ya Yanga ni nani hasa?
Yaani kwa sasa hivi ni wachezaji watatu, Mzize huyo, Max Nzengeli
Pacome.
Nzengeli.
Nzengeli.
na Pacome Zouzoua. Ni wachezaji watatu ambao wanaweza kuamulia matokeo, na ukiona mmoja wapo akikosekana au akikosekana wote, timu inashindwa kucheza kwenye shape yake nzuri. Kwa hiyo ndio wachezaji ambao wapo pale, lakini sana sana mimi binafsi ukiniambia katika hao watatu nani aanze, nitakwambia tu Pacome Zouzoua.
Pacome na Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah.
Tuzungumzie kiwango cha Prince Dube. Prince Dube toka ametoa Young Africans hajawa kwenye vichwa vya mashabiki wa Yanga.
Kivipi?
Ni kile ambacho kinachotokea kwa mfano dhidi ya Silver Strikers pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Alikosa nafasi nyingi za wazi, na kwenye safu ya ushambuliaji akipata nafasi lazima aanguke.
Umezungumza kwa sababu mashabiki wanachokizungumza, lakini ukweli ni kwamba Prince
We hukuona?
nisikilize sasa vizuri. Prince Dube akosi nafasi kwa sababu yaani akosi kwa sababu ya kusudi, yani afanye makusudi kukosa. Nyinyi mnaona anapata nafasi nyingi ni kwa sababu zile nafasi nyingi anazitengeneza. Umeelewa? Muangalie yeye na muangalie na Boyeli. Baada ya yeye kutolewa alipoingia Boyeli, uliona nafasi zimekosekana. Hazijakosekana nafasi kwa sababu midfield walikuwa wapigi nafasi mipira kwenye nafasi. Lakini uzuri wa Prince Dube ni kwamba zile nafasi sio kwamba zinakuja kama ndoto, anazitengeneza. Na kwenye timu si kila nafasi anayoipata striker lazima afunge. Umeelewa? Kukosa kule ni kwa sababu anazitengeneza nyingi. Swala la kuingiza mpira golini, hilo tatizo sio analo yeye peke yake. Umeelewa? Mastreka wengi duniani wana tatizo hilo. Ingekuwa kila mpira ambao striker anaupata anafunga, mpira wa miguu ungekuwa pengine una magoli 10, 20 au 30 kwenye mechi moja. Ndiko tatizo analo yeye mwenyewe.
Pengine ni nini tatizo?
Tatizo sio sisi mashabiki, yeye mwenyewe anajua ni kwa nini anakosa yale magoli. Na mimi kwa kumshauri tu binafsi, kwa sababu sijai kukutana naye hivi uso kwa uso, lakini kwa kumshauri anatakiwa tu atulie, awe mtulivu tu. Akiwa mtulivu apunguze pressure ya mashabiki, acheze, kwa sababu yeye ndio Yanga pale, yeye ndio striker namba 1. Na ndio unaona kwa kelele zote ambazo anapigiwa, lakini bado kocha anamwamini kumpa nafasi. Hana tatizo lingine, hana, ni utulivu tu, atulie, na wakati mwingine inaweza ikawa bahati.
Mzize na Prince nani ni bora kwa wakati?
Wote ni bora, wote wanachezea Yanga, wote ni bora, lakini ukimwangalia Mzize nafasi anayocheza mara nyingi anacheza kama anatokea pembeni. Kwenye nafasi ya katikati kwa maana ya mshambuliaji namba 1 Yanga kwa sasa hivi ni Dube. Umeelewa? Mzize mara nyingi anacheza akitokea pembeni. Mara chache sana anapokuwa Dube labda ana changamoto fulani ndio unakuta Mzize sio mshambuliaji namba 1 pale Yanga. Kwa hiyo Dube anatakiwa tu awe mtulivu na wakati mwingine aombe bahati. Unaweza ukawa unajua sana, lakini kama bahati hauna huwezi ukafanikiwa. Ndio maana watu wanaona kina NABII MEJA, sio kwamba tunajua sana kuongea mpira, lakini ni bahati tu. Unaweza kukuta mtaani kuna watu wanaongea sana mpira wengi mno, lakini hawajapata nafasi ya kupata hizi media kuzungumza. Kwa hiyo Dube sasa hivi ni bahati tu inakosekana kwake, lakini sio kwamba ni striker mbaya, na sisi kama wana Yanga bado tuko naye na tunampa moyo ili aweze, kwa sababu tunaamini kwenye kipaji chake, tunaamini kwenye uwezo wake. Tumemwona akiwa Azam, tunamwona kwenye timu yake ya taifa anaitwa, hawezi kuwa mchezaji mbaya akasajiliwa Yanga.
Kimataifa? Kwa sababu tunapozungumzia kimataifa, yani CAF Champions League, tunaenda kukutana na, yani timu zinakwenda kukutana na timu zenye testi kubwa zaidi. Pengine kati ya Prince Dube na Mzize, nani ni muhimu zaidi?
Wote ni muhimu, inategemea kocha anataka nini. Kuna wakati unahitaji kupata mchezaji ambaye anakaa na mpira anachezesha timu. Lazima utamtaka mtu kama Prince Dube tu. Prince Dube unamwangalia tu kwenye kufunga tu, kuingiza mpira golini. Lakini jipe muda kidogo. Najua wewe ni mwandishi na pengine na mashabiki. Jipe muda muangalie Prince Dube anavyocheza. Anatengeneza mashambulizi. Yaani wakati mwingine anakuja anachukua mpira nyuma, anafanya zile, anacheza, anakuja anaomba, anafanyaje? Yaani umuhimu wa Dube pengine atakosekana ndio utajua. Yeye anatengeneza build up ya timu, si tu kufunga. Na ukiangalia Yanga wakati mwingine Dube anaweza akawa hajafunga, lakini timu inakuwa imepata ushindi, imepata matokeo kutokana na yeye yupo. Kuna wakati mwingine anafanya assist, kuna wakati mwingine anaichezesha timu. Tatizo ni kwamba linaonekana ni pale ambapo Dube anapata nafasi na afungi, lakini si kwamba wale makocha ni wajinga. Sababu kitu kimoja labda nikueleze, kocha yote anatamani kuwa na timu ambayo inampa matokeo. Kocha yeye hana urafiki na mchezaji yoyote, yeye anampanga mchezaji ili ampe matokeo. Ukimwona anang'ang'aniwa yule Dube, maana yake mazoezini kocha ameona katika wachezaji wote huyu Dube ni mchezaji ambaye ananipa matokeo. Kuna wakati mchezaji anaweza akakupa vitu vizuri sana mazoezini, lakini ukija kwenye mechi akakuangusha. Kwa hiyo mimi naamini iko kinachofanya Dube apangwe ni kwa sababu mazoezini anaonyesha sana, lakini inapofika kwenye mechi labda wakati mwingine bahati, pressure ya mechi na hivyo, lakini naamini akipewa muda mzuri atafanya vizuri. Bado ni striker mzuri. Sisi wana Yanga bado tuna imani naye.
Group stage bado haijaanza, lakini hivi karibuni inakwenda kurindima. Kwa kuangalia, pengine unaipa timu gani ya Tanzania nafasi ya kuingia robo finali?
Mimi niko natamani timu zote ziingie robo finali. Natamani iwe hivyo, japokuwa sio rahisi kama ambavyo mimi nadhani. Timu zote zina nafasi hiyo kwa sababu nimekwambia sasa hivi tunalindwa na investment. Yaani timu zote zimewekeza. Mwanzo tulikuwa tuna changamoto kwa sababu timu zetu zilikuwa zina fedha kidudushu, na ukiangalia mpaka Azam, Singida wameingia kwenye group stage, manake nao kuna vitu fulani sasa hivi vilikuwa vinatushinda.
Kwa upande wa Singida imeweka historia kwa mara ya kwanza, na kwa mara ya kwanza inakwenda group stage.
Fitna. Yaani kuna vitu vilikuwa vinatushinda sisi, tulikuwa tunashindwa kwenye nje ya uwanja, kwenye fitna ya mpira. Kwa sababu kucheza hii michuano ya kimataifa unatakiwa ujizatiti, si sana sana ndani ya uwanja, nje ya uwanja, kwa sababu kuna zile tuseme nini sijui figisu. Unaweza ukatoka hapo ukaenda zako labda Misri, ukakuta timu imepangwa kwenye hoteli ya hovyo hovyo, kiwanja mnachopewa ni cha hovyo. Kwa hiyo naamini timu kama Singida inaweza kuamua kusema hoteli hii sasa hivi hatuwezi kukaa, tutakaa hapa. Yaani sasa hivi kwenye zile fitna za mpira timu zote hizi nne ambazo zimeingia zinaelewa hivyo. Kwa hiyo naamini tunaweza tukafanya vizuri kwenye timu zote, japokuwa sitamani kuona Simba ikiendelea.
Kwa nini?
Sasa ina nini wanasema roho ya kinyangalilo.
Kule ni kimataifa.
Yaani mimi ninalo mbaya tu, lakini timu zote ziende, lakini Simba wabaki tu, wabaki hapa Uswahilini, waendelee na ligi yao, watafute kwenye nafasi la pili na la tatu basi.
Umezungumzia swala la fitna. Tumeona Azam na Singida wamepongezana kuingia hatua ya group stage, lakini kwa upande wa Simba na Yanga
Sasa unapongezana vipi? Nimekwambia mimi binafsi kama shabiki wa Yanga natamani kuona Simba asiende popote. Umeelewa? Ndio furaha yangu. Yaani siwezi kuona, yani kusikia furaha nikiona Simba anapata mafanikio. Naamini hata mashabiki wa Simba vile vile.
moja ya fitna ni hiyo.
Hiyo ni fitna. Na wakati mwingine umeona kwa mfano kama ile game ambayo tumecheza, na kuibia tu siri. Ile game ambayo sisi tumeanza sisi, tulifanya uwanja umekuwa mgumu, na ndio maana wao walipokuja nao mechi yao ikawa bila bila. Ndio tunavyoishi.
Kwa nini sasa walitengeneza mazingira ya kuwa na uwanja mgumu?
Sisi Yanga ndio tulitengeneza mazingira hayo.
Kwa nini mlitengeneza?
Sisi ndio sasa hatutaki tu hawa nili waje watucheke. Hatutaki.
Ukiangalia kwa upande wa Simba ilienda kule ugenini Eswatini, lakini ikaibuka na ushindi wa bao 3-0. Lakini walipokuja Benjamin Mkapa mambo yakawa magumu.
Ndio tulitengeneza sisi watu wa fitna ambao wakina NABII Meja na wenzetu hivi tulifanya kidogo mazingira magumu. Pale tunaona wakati game yetu inanili kuna moshi fulani ulifuka pale.
Ilikuwa maandalizi.
Kilikuwa nini kile?
Nini, mambo ya fitina, mambo ya hujuma tu. Tuitengeneza mazingira kwamba wao watakapokuja uwanja uwe mzito, ili kwa sababu ujue hata walipofika fainali kipindi kile
Lakini wanasema nyie ni wachawi, kwamba hatuwezi kuzungumzia yale au hatuwezi kuthibitisha hilo, lakini ndicho kilichotokea Benjamin Mkapa, wakaona moshi wakahisi pengine kuna vitu mnavichoma,
Sisi Yanga sio wachawi, lakini mimi mchawi. Yanga kwa maana ya Yanga, kwa maana ya timu sio wachawi, lakini mimi najinasibu.
kwa maana mashabiki
Unazungumzia mimi, yani ukizungumzia Yanga sisi wachawi, basi tunazungumzia kama timu kwamba Engineer Hersi na kama mtendaji, wao uchawi hawana.
tumeondoka huko.
Sisi binafsi, sisi ambao watu wa fitina tupo, yani kwenye timu lazima utapata wacha Mungu, utapata washirikina kama sisi, na utapata na watu wengine ambao wapole wapole, na utapata majangili. Kwa katika engo ya uchawi, kweli nini?
Sasa mlichoma nini?
Tuite sasa useme tena. Mbona wao
Ndio, kwa sababu tayari kimekwisha kufanyika.
hapana. Kwa sababu tunataka tuchome tena hapa. Sasa ukiwapa kodi inakuwa sio nzuri sana. Wao wenyewe walichoma kule kipindi kile walivyocheza na wale wa nili wa nani wale wa South Africa walichoma. Kwa hiyo sio RS Berkane wale nini?
Wa RS Berkane nani
Wakaja hapa wakashindwa kushinda.
hii imepangiwa na nani na Singida hiyo timu walicheza nusu fainali kombe la shirikisho.
Nani? Ndio wa nili wa South jina kidogo nimelisahau. Kwa hiyo wao nao walichoma moto kule, maisha yakaendelea. Kwa hiyo kwenye swala la fitna wasiombe sisi tuanze kucheza kwenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi inayofuata wao lazima wafanye vibaya, kwa sababu kwenye fitna si tuko vizuri sana.
Ni mikakati gani pengine inahitajika zaidi katika kuboresha kuelekea katika group stage?
Si hatuna mikakati, yani hatua hii tuliofika hakuna mikakati. Hatua iliyofika sasa hivi ni kwamba wewe ushinde mechi zako za nyumbani, ukifika kule kwao ufungwe kwa idadi ndogo au upate suluhu. Hakuna mikakati mingine. Yaani sasa hivi sio kucheza vizuri. Sasa hivi sio kampa kampa tena sijui Musa achia twende kwao. Sasa hivi ni hapa kutafuta hizo pointi kwa namna yoyote ile. Yaani kwa hata kwa goli la mkono. Yaani kwamba imepigwa si goli moja hilo hilo. Yaani hakuna mbwembwe. Sasa hivi hakuna swala la mbwembwe kwa sababu Simba na Yanga timu ambazo sasa hivi zinafundishwa na makocha wapya. Usitegemee ufundi sana kwenye hizi timu. Yaani usitegemee kwa ufundi mwingi eti kwamba ufundi sasa hivi ni mikakati, ni kwamba imekuja imepigwa si ni mtu kashika imeingua golini, refa akasema hapa fresh. Yaani hakuna hiyo mikakati mingine ya kusema eti kwamba sasa utafanya maandalizi kwenye kipindi hiki cha mwezi mmoja utafanya maandalizi. Si ni uongo tu, huo ni uongo huwezi.
Kama sijakosea, Yanga imepangwa group D au B?
Ni D D D D.
Nahisi D. Na mmepangwa na Waarabu.
Naam.
Na Waarabu tumezoea kuona wakija katika kwenye hizi mechi mashindano yoyote, Waarabu wamekuwa kikwazo zaidi kwa hasa sisi watu weusi.
Ni kikwazo lakini ndio maana sisi tunasema kwa Mkapa
Mpira wao pengine wanaocheza ni wa kutumia nguvu, kwa sababu wamekuwa wakijilaza sana.
sio kutumia nguvu, wao wanacheza kimikakati. Huu uwanja yani shida wao wakiambiwa kwamba wanakuja hapa kwa Mkapa ndio shida ambayo wanaoipata. Umeelewa? Sisi ule uwanja tunajua namna ya kucheza. Na wao huwa mara nyingi sana wanapokuwa makwao nao wanapata nafasi hiyo. Na ndio maana nakwambiaje, kwenye hatua hii ukikosea nyumbani maanake tayari umejijengea mazingira magumu. Kwa hiyo tunataka tujitahidi kwamba mechi yoyote tutakayocheza hapa kwa Mkapa tuanze kupata matokeo ambayo hayo yatatufanya sisi tukienda kwao tusipate pressure. Ndio maana mwanzo uliniuliza kuhusu unatamani muanzie wapi, nikamwambia natamani tuanzie away. Kwa hiyo hapa kwenye mechi zote tutahakikisha tunashinda, lakini hata tukikosa kwenye kuqualify kwenye robo finali bado sisi Yanga tutakuwa hatuna yani hatujapoteza kitu. Tutajipanga kwa msimu unaokuja, kwa sababu malengo yetu mpaka sasa hivi tayari tuna faida
Nimekuuliza kuhusu mikakati, umesema nyie hamna mikakati yoyote. Lakini kwa upande wa Waarabu wao wana mikakati. Kwa nini nyie msiwe na mikakati pia?
ya nini sasa? Si mikakati yetu ni kumfunga, si mikakati yetu Yanga, si kumfunga Simba tu ndio mikakati yetu, ndio tunaweka sasa.
Mikakati yao kwa mfano wakija kule. Kwa hiyo kimataifa ile hapana.
Sio sana, sio malengo sana sana. Ndio maana tumeweka malengo tumeweka malengo ya hatua hii na tumefika.
Kwa hiyo
Si malengo yetu sisi inapokuja Simba mbele hapa ndio tunakuwa wabaya.
kama utakumbuka nilikuuliza ni kimataifa CAF au NBC ndo muhimu kwa upande wa Yanga.
Kwa sasa NBC na muhimu zaidi sio NBC, kwa sababu NBC muhimu sana sasa hivi ni kuifunga tu Simba. Ndio swala kwetu muhimu ambalo tayari ujue, sikiliza. Kuna kitu unachokimudu vizuri na kitu ambacho unakiendea kukimudu. Sasa hata kwenye mtihani mara nyingi wakati mimi nasoma tulikuwa tunafundishwa tena walimu kwamba ukikuta zile hesabu anza kufanya hesabu nyepesi.
Umeelewa? Jumlisha jumlisha za kuwaga 1 mpaka 25 nadhani. Umeelewa? Za kuwa nyepesi, jumlisha, toa nini na nini. Ukitoka kwenye 25 kuingia 50 kuna hesabu ngumu. Sasa ukiwa mjinga unaweza ukaanza hesabu ngumu, ukija muda wako umeisha, unajikuta zile hesabu rahisi hujazifanya na hizi ngumu umekosa. Kwa hiyo sasa hivi sisi kwa sababu tumemudu sana kumfunga Simba na kuchukua michuano hapa, hiki ndio kitu ambacho hatutaki kitoke mikononi mwetu. Lakini baada ya kutoka hapo sasa hivi umeona tumeingia kwenye group stage. Hivi vitu huwa haviendi kama uyoga, yani unatokeza mara moja. Vinakuwa taratibu taratibu. Hata Simba wenyewe mpaka kufika hatua ya kwamba wanafanya vizuri kimataifa haikuanza ghafla. Waliweka mikakati, mwisho wa siku wakajikuta wanacheza cheza hivi. Kwa hata sisi tunaenda taratibu taratibu. Lakini kwa sasa tunachokimudu zaidi ni kumfunga Simba, tunamudu zaidi kuchukua ubingwa. Sababu huwezi kwenda kwenye michuano ya kimataifa kama hujakuwa bingwa. Kwa hiyo swala la ubingwa tayari tuko nalo na tunatamba nalo. Lakini sasa tunaenda taratibu, na ndio maana uongozi ukasema sisi malengo yetu ni kufika hatua za group stage. Tumefika. Kwa hiyo tunasogea sasa kutoka pale group stage. Atakayekuja mbele yetu akikaa vibaya vibaya tunamla kichwa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hatutakuwa tuna maumivu tukiwa hatujafika kwenye, yani hatujafika robo finali, kwa sababu malengo yetu yashatimia. Sasa msimu ujao tutatoka kwenye group stage, tutasema malengo yetu kwenda robo. Kwa hiyo tukikosa robo ndio tutaumia roho. Lakini tukiwa tumefika robo, msimu unaokuja tena tutasema nusu, kwa sababu hivi vitu haviji tu yani kwamba ghafla ghafla. Hii ni michuano mikubwa, michuano mikubwa mno. Kwa hiyo usifikiri kwamba tunaota tu asubuhi mchana kwamba robo nusu. Angalia kutokea tulipotoka, timu tulizocheza nazo na mpaka sasa hivi tumepangwa. Mwanzo tumekutana na wale sijui nani wale Wiliete sijui, umeelewa, tukamfunga. Tukaja tukakutana na sijui nini Silver Strikers, umeelewa, wa Malawi. Manake umeona namna ambavyo kila stage unavyoenda ni ugumu unazidi. Sasa hivi kwenye makundi ukiangalia timu tulizopangwa nazo hakuna timu hata yote mchekea. Kwa hiyo hatua inavyoenda, tukitoka kwenye hii labda tumefanikiwa kuingia robo, timu tutakazokutana nazo zitakuwa ni ngumu zaidi.
Tuzungumze kimpira.
Naam.
Simba, Yanga, ipi ni baba lao kimataifa?
Kimataifa kwa sasa wote tuko sawa, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye ameshinda yani ana trophy, yani kwamba ana kombe au ana nini. Ukiangalia Simba alicheza fainali shirikisho, sisi Yanga na sisi tumecheza fainali shirikisho. Umeelewa? Kwenye swala la makundi sasa hivi wote tuko kwenye makundi, sidhani kama nani amemzidi mwenzake. Pengine labda timu ikifika fainali Champions League ndio utakuja kuniuliza swali hilo, lakini kwenye swala la mafanikio wote tuna mafanikio ambayo yako sawa. Kwa hiyo Simba na Yanga kwa kifupi wote tuko sawa tu.
Kwa kumalizia kwenye kundi lenu, unatamani Yanga aende na nani robo finali kwenye kundi la Yanga?
Ya kwa maana National nimekwambia tayari ana nafasi yake, kwa hiyo tutaondoka sisi na National Al Ahly.
Shukrani sana.
Asante.